Mwalimu, huyo ndio mama yangu. Uliniambia niende nikamuite, ndio huyo hapo nimemleta.
Sasa Joshua, unaweza ukaenda darasani ukaendelea na masomo mengine. Niache mimi niongee na mama yako. Sawa kaka? Ehe, mama Joshua, katika wazazi waliopata watoto wazuri, wewe mmojawapo. Joshua ndo tulikuwa tunamtegemea hapa shuleni kwa sababu ndo alikuwa anaongoza shule nzima katika darasa lake, yeye ndo ana akili. Lakini cha ajabu Joshua kaporomoka, kaporomoka, kaporomoka. Yaani sasa hivi anapitwa. Nikasema hii siwezi kukubali. Ni bora Joshua muite mzazi wake niweze kuongea naye ili nijue labda na matatizo gani.
Mwalimu bwana, samahani, ni kweli unachokiongelea kwamba mwanangu mtoro, ila mimi mume wangu alifariki, ndio maana unaona kwamba simfuatilii labda au kwa sababu haji shule. Hapana, ni vile tu na majukumu mengi, na unajua nyumba bila mwanaume pia haiendeshwi na mtu yoyote zaidi ya mwanaume. Hapa unaponiona na maduka ya nguo na magari wa kuyasimamia hamna, ndio maana hata nashindwa kumfuatilia mwanangu. Yaani hapa unaponiona nimechoka kuishi mwenyewe, natamani nipate hata mwanaume nimkabidhi hata maduka tu matano, eh? Nimechoka kuishi mwenyewe hivyo, mimi nimechoka kuishi singomaza.
Wewe ni singomaza? Hata mimi singomaza. Eti singomaza. Hata mimi singofaza. Na mimi unaponiona nilikuwa natafuta mwanamke ambaye anaweza kuendana na mimi tufanye maisha.
Samahani mwalimu, naomba kupokea simu. Eh, mtaalamu.
Naomba tuelewane jambo moja.
Ndio. Ndio.
Kumbuka mimi na wewe tulitoa kafara mmeo. Unakumbuka hilo sio?
Ndio mtaalamu, nakuelewa.
Na baada ya kukamilisha hilo tulikubaliana kwamba baada ya miezi 3 tutaleta mwanaume mwingine ili tuweze kumtoa kafara, na wewe mpaka leo imepita miezi 4 hujafanya hicho.
Ndio. Ndio.
Sasa utakachokifanya, naenda kumtoa kafara mwanao.
Hapana mtaalamu, usifanye hivyo. Yaani ni changamoto tu ndogo ndogo, ila baada ya siku 2 nitakupa mrejesho. Halo? Halo? Mtaalamu? Eh, mani. Ah. Mwalimu, naomba namba yako basi.
We koma, koma. Nimekusikia kila kitu. Malizana na huyo mganga wako. Yaani kama uliambiwa wewe ulikuwa unanitafuta mimi kwa ajili ya kafara, niache niendelee na shule. Sawa?